Amekuja amevaa namna hii kuwakilisha yatima wote. Sasa kwa the way alivyovaa, si ndio? Haitakiwi mayatima watembee kwenye mfumo huo, si ndio? Sijui wangapi wananielewa. Nami kwa mamlaka aliyonipa Yesu Kristo nakataa uchakavu wote kwa yatima wote. Kila aina ya uchakavu usiwe sehemu ya maisha yao. Natamka kuanzia sasa upya kwenye maisha yao, na Mungu awaletee msaidizi, Mungu awaletee mfadhili atakayewafadhili kuanzia chini mpaka juu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Imekuwa hivi na mayatima wote tumefuta uchakavu, waanze kuwa na vitu vizuri kwao, waanze kuwa na mavazi mazuri, na waweze kuwa na ada ya kulipa, wakalipe, na wale ambao wanawalea wakawe na pesa, pesa zitakazosababisha wasianze kulia barabarani. Haleluya! Nimeachilia upako huu kwa mayatima wote. Yesu Kristo ni baba yetu. Haleluya! Na atatulea na atatuvisha, atafanya kila kitu kwenye maisha. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa hivyo. Najua atakapokuja na wimbo mwingine, siku nyingine atakapokuja, atakuja amekuwa smart.
Hata vichwa vismart.
Haleluya. Sijui wangapi wananielewa. Haleluya. Sijui tumeelewana. Wangapi wamenielewa? Na hii the way, yani kuanzia kuwakilisha wote yatima wameenda kubadilika. Sijui naeleweka. Yaani atakapotoka mahali hapa, maana atakapoenda popote, atakapoenda kuimba, aende ametafuta mavazi mazuri ya kwamba mayatima sasa Mungu amewaona. Haleluya, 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 haleluya. Nakatana nafuta uchakavu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nimekataa mtumishi mahali hapa, nimekataa uchakavu. Hata kama si yatima tu, kama ndani yako kuna uchakavu, kama nyumbani kwako kuna uchakavu, na ukataa kuanzia sasa. Pasiwe na uchakavu kwenye maisha yako, pasiwe na uchakavu kwa watoto wako, pasiwe na uchakavu popote pale, pasiwe na uchakavu katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa hivyo. Umepokea? Umepokea? Sikiliza, usionekana na kikombe kimepasuka unasema ni mapenzi ya Mungu tu haya. Yaani unakunywa chai mpaka sehemu nyingine umeshikilia hivi ili chai isifanye isipenye. Nimeondoa uchakavu huo. Nimeondoa uchakavu huo katika jina la Yesu Kristo. Kuna uchakavu jamani. Hiki alichokuja kuimba hapa ni kitu ambacho kimefungua vitu vingi. Hebu imagine. Wewe sehemu ambayo unaishi, lile kochi ambalo unatumia toka vijukuu na wajukuu lipo vile vile limechakaa. Ninafuta uchakavu. Nafuta uchakavu. Nafuta uchakavu katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza. Uchakavu huu hadi zipo hadi kwenye nguo za ndani. Yaani mtu tu nguo ya ndani, sijui nieleweke. Yaani nguo ya ndani imeshachakaa. Anavaa ndani. Bwana. Afu nje unavaa nguo nzuri sasa, kwani mtu amini ananiona? Maana yake umekalia mamlaka chakaza. Mwingine hata soksi tu yani, si umeona mimi piga soksi? Nasema kwani kuna mtu anajua mimi ndani kama mbele pametoboka?
Hiyo ni mamlaka chakaza. Nimeondosha mamlaka chakaza kwako. Pasiwe na uchakavu. Yaani mwingine ana jiko tu la pale nyumbani. Yaani jiko lile la shilingi elfu, wanauza shilingi ngapi ile majiko yale? Tufanye 12,000 au 15,000. Yaani umekaa nalo jiko lilishaisha, lakini huku juu umeanza kuliwekea kigingi. Sijui naelewa. Alafu nasema utukufu kwa Mungu. Mungu hawezi kupokea utukufu kwa mfumo huo. Hawezi kuwa umechakaa namna hii afu useme ni utukufu kwa Mungu. Kuchakaa sio utukufu.